Bana, jana nimeona Alikiba Katizi anaachia ngoma inaitwa Ubuyu. Ni kama singeli fulani hivi. Kiukweli kwa huu muda huu ambao umekaa Alikiba kakaa kimya, yani kuna kitu nilikuwa naona kama kinamisi kiukweli. Yaani kila ukikaa kama kuna kitu hivi hakipo, kama kuna mtu sijamsikia, nikaja kurealize kumbe Alikiba. Alikiba kakaa kimya na kapata break nzuri sana. Unajua ukikaa kimya kwenye muziki unausoma muziki. Na mimi najua ngoma ambayo inakuja ya Alikiba itakuwa ni hit. Lazima iwe hit. Isipokuwa hiti kwa muda wote ambao umekaa kimya, my brother, itatuangusha sana. Alikiba kakaa kimya miezi kadhaa, pap, kimya. Hajatoa ngoma yoyote. Tafasiri yake nini? Unasoma soko linataka nini? Kama singeli fulani hivi. Nilivyosikia sound kama singeli nikafurahi sana. Nikasema wow, nilisema kama tunataka tupambanie muziki wa singeli iwe alama ya Tanzania, lazima wasanii wote wakubwa wauimbe ule muziki. Na mimi ninachofurahia kwa yule mwamba, yule mwamba huwa hapaniki kabisa, hata ufanye nini. Na mimi niliona jamaa mmoja akanitumia message, ngoja nisome hii message alafu nimjibu huyu jamaa. Sikutaka kumjibu kikweli, lakini naona it's time kuweza kumjibu. Kwa anauliza, Alikiba kesha wahi kufanya show London na akajaza hivi na lenyewe ulizungumzia. Huyu jamaa anamtaja Alikiba kwa sababu Alikiba ni mpinzani wa Diamond. Kwa anachotaka uzungumze, uonyeshe Alikiba ni mdogo kwa Diamond. Yaani hiyo ndio point ya vijana wengi. Mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja. Msanii kama Alikiba anatakiwa kuheshimika sana. Yaani kwa mfano leo nataka nikupe mfano mwanangu. Nikupe mfano wa Alikiba na Diamond. Alikiba ni legend kuliko Diamond. Alikiba ni mkongwe kuliko Diamond. Yaani Alikiba alifanya muziki miaka kama 7 hivi kwanza. Miaka kama 7 au 6 ndio kaja Diamond. Alikiba aliwika zaidi ndio kaja Diamond. Yaani Alikiba alikuwa msanii mkubwa kwanza kuliko Diamond. So nataka nikujibu unielewe vizuri na mtu mwingine anielewe. Alikiba alifanya muziki mkubwa kwanza ndio Diamond akafuata naye akawa mkubwa. Wakati Diamond anakuja kimuziki, Alikiba ni star mkubwa. Anafanya show Marekani, wapi Ulaya. So ushindani wa Diamond ulikuja baada ya Alikiba kuonekana ndo mtu ambaye yuko kwenye piki. Ushaelewa? Halafu Diamond anakuja kwa kasi. Kwa hiyo katengenezwa mazingira kuonyesha wewe Alikiba anakuja mwenzio kuja kukaa hapo namba 1, na Alikiba akasema wewe mimi mbishi aje, lakini tutapambana naye. Ndio tafasiri yake. Hapo ndio ushindani ukaanza. Mimi naongelea in positive way. Mengine mnayajua nyie. So wakati Diamond anakuja moto, Alikiba akastop kimuziki. Alipoona Diamond kaja wa moto, ngoma zinaenda na nini na nini na nini, unaona? Eh bwana, kama wivu wa mafanikio ya kawaida, na mimi narudi kwenye game. Ndio ile kauli yake bwana, nakuja yani kiti changu cha ufalme ni kama kimeingiwa na vumbi na pangusa tunakaa. Ilikuwa ni kauli kuhusu Diamond. Baada ya Diamond kuanza kufanya vizuri kimuziki, Alikiba ndo kaanza kuulizwa, wewe ndo msanii mkubwa, mbona fulani kaja anataka kuchukua nafasi yako? Ndio akasema kiti changu cha ufalme ni kama kimeingiwa na vumbi tu, mimi naenda kupangusa pap pap na kaa kwenye kiti changu. Ni sawa sawa leo Diamond yuko kwenye piki, aje msanii ambiwe Diamond, wewe uko kwenye piki sasa, kuna fulani anakuja, labda Mario anakuja. Diamond aseme ah, mimi hiki kiti changu cha ufalme, hata aje msanii gani mimi nitapanguza, naendelea kukaa kwenye kiti. Ndio ilikuwa ilivyokuwa ya Diamond na Alikiba. So Alikiba amefanya show na wanakuambia wao zamani recorded. Alikiba akafanya show London kwenye One Music Festival. Ile clip wanakutana na P Square Peter. Alikiba amefanya show London kwenye One Music Festival. Tena show kubwa. Kafanya show London One Music Festival. I think ilikuwa ni 2016, ilikuwa ni 2017. Ndio hiyo Alikiba anakutana na P Square, ilifanyika Wembley kabisa. Ushanielewa? Ilifanyika Wembley.
Hata nakumbuka wakati Alikiba anafanya sound check, amevaa t-shirt fulani ya mikono mirefu, kavaa kama scarf fulani hivi ya blue. Ndio hiyo clip ambayo Alikiba anakutana na Peter P Square. Na hiyo show Alikiba alikuwa anafanya London, kavaa t-shirt ya kaki fulani hivi ya mikono mirefu. I think editor ataonyesha hapa vizuri. So unapotaja London, London sio sehemu ngeni kwa Alikiba. Kafanya tena Wembley, arena ya Wembley, uwanja wa Wembley. Of course haikuwa show yake, ilikuwa ni tamasha. So unapomtaja Alikiba, ni msanii ambaye wasanii wao wanakuambia inawezekana ndio msanii ambaye kasafiri zaidi kufanya show. Inawezekana kweli hajafanya show ifike kama hii ya Diamond ya London, show yake ya peke yake, lakini Alikiba akafanya show nyingi na show kubwa sana. Tusitake kila kitu kulinganisha na Alikiba. Just kila mtu apewe nafasi yake. Kila mtu apewe nafasi yake kwenye muziki. Haileti impact. Kila tunapotaja Diamond tunalinganisha. Kila mtu ana ubora wake, kila mtu kamzidi mtu kwenye vitu vyake. So tusitaje kwanza kulinganisha, mbona fulani hajafanya. Hawezi kufanya wote. Sio kila sehemu anakokanyaga Diamond Alikiba naye akanyaga. Alikiba sio msanii mdogo, my brother. Ndio maana mimi hawa wasanii kama naongelea mapungufu, naongelea kwenye vitu vingine. Ukija kwenye upande wa majina yao ni wasanii wakubwa mno sana. Alikiba kashafanya show nyingi, ukienda mitandaoni ukiandika tu Alikiba kaanza kufanya show 2005 huko Ulaya. Anafanya Marekani 2005 ambapo kulikuwa hakuna mitandao ya kuweza kupost. Kaanza kufanya show Marekani. Dogo, ukimwangalia Alikiba ni dogo. Tena Alikiba akaanza kufanya show za nje akiwa mdogo zaidi. Diamond kaanza kufanya show za nje mtu mzima tayari. Kitambo mno. So mimi ninachomuona Alikiba simuoni kama mtu ambaye anataka ushindani kimuziki. Ushindani ulipelekwa na mashabiki. Yeye anaisha wewe kusema hana ushindani na mtu na hataki. So Alikiba anachofanya muziki kwa sababu ana talent, anafanya for pleasure. Alikiba afanye muziki kushindana. Hataki muziki wa kushindana. Kwanza muziki wa Bongo Flava hatumdai chochote Alikiba. Hicho lazima tukubaliane. Leo hii mimi siwezi kukaa hapa nikizungumzia watu kwenda kimataifa na mtaja Alikiba. Siwezi tena. Atakuprove nini na Ulaya kashaenda? Siwezi. Alikiba nitaongea kwenye mambo mengine kabisa. Hawa kina Harmonize, kina Marioo ndio nitawataja, kina Ray Vanny. Nitawataja sana kina Ray Vanny. Siwezi kwanza kumention Alikiba, namvunjia heshima Alikiba kumention kwenye vitu kama hivyo. Lazima tujaribu kutengeneza, kuongelea heshima ya msanii wetu. Sio kila msanii afike alipofika Diamond. Lakini mshikaji ambaye ana heshima yake kwenye game ya Bongo Flava, heshima yake ni kubwa mno. Kafanya vitu vikubwa mno Alikiba. Ndio maana mimi nimesema sisi hatumdai Alikiba. Hiyo 2017 anafanya show London. 2016 ametoka kumnyang'anya Wizkid tuzo ya MTV EMA. Tuzo katoka kumnyang'anya Wizkid. Utakuja kumzungumzia Alikiba msanii mdogo? Katoka kumnyang'anya Wizkid tuzo ya MTV EMA. Tena tuzo ile alipewa Wizkid, baadaye kaambiwa wewe hiyo tuzo sio yako ya Alikiba, ikarudishwa. So siwezi kuja kukaa hapa nimzungumzie Alikiba kama namzungumzia msanii mdogo. Alikiba na heshima yake. Alikiba ni msanii, ni mfalme wa Bongo Flava. Diamond ni mfalme wa East Africa. Tofauti yake ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema hivi. Still tuendelee kumpa heshima Alikiba. Kuendelea kulinganisha hivi hatumpi heshima, bali tunamvunjia heshima. Ni msanii mwenye heshima kubwa, ni msanii anayeheshimika kwenye muziki wa Tanzania. Siwezi leo kukaa kumuongelea Alikiba International kama ninavyomuongelea Harmonize, kama ninavyomuongelea Marioo. Alikiba kafanya vingi ambavyo Marioo na Harmonize wakiunganika hawawezi kufika hata nusu. Tumwache legend afanye muziki wake wa heshima, wa uzeeni, usiokuwa na ushindani, usiohitaji maneno. Brother na heshima yake. So mimi tu nimpongeza Alikiba kwa ngoma ijayo, na mimi natamani kweli iwe hit. Ni msanii ambaye anaheshimika sana kwenye game ya Bongo Flava sana. Yaani mimi kiukweli haileti maana kila saa tu tunamtaja. Tutaje hao madogo hawa. Hawa madogo ndio watu wa kuwapusha. Alikiba hatumdai, kasha prove kila kitu. Game ya Bongo Flava hatumdai chochote Alikiba. Anafanya muziki kuwaburudisha mashabiki. Leo hii hata Alikiba akisema anastaafu muziki hakuna wa kumlaumu. Lakini Harmonize akisema anastaafu muziki au Marioo, Bado tunawadai. Yes, Alikiba London kafanya show, na sio tu London, kafanya sehemu show sehemu nyingi, Ujerumani, Sweden, Denmark, Marekani, Canada, kashafanya sehemu nyingi sana. Zungumza kuhusu Alikiba. Mimi naitwa Albano Pablo Escobar, nyuma kamera msanii. Tutakutana next time. Ciao.